Hii ni Knews Habari.
Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii ambayo ni sehemu ya kazi mbalimbali ambazo tunafanya, na tumeonelea kwa nafasi hii tuliyopewa tuweze kutembelea kitengo cha watoto na hususan watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Lengo na nia ni kuwatia moyo kina mama ambao wako mahali hapa. Sisi kama mlivyoona ni madaktari na ni kina mama pia, kwa hiyo tuna baadhi yetu wamepitia katika changamoto hii, kwa hiyo tunafahamu ni kazi mahususi na inahitaji jitihada. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kuwatia moyo.
Pia tukiwa kama wanawake, mmoja wetu amejitambulisha. Kuna wenzetu ambao pia walipata watoto tunawaita watoto waliozaliwa kabla ya wakati, wanaitwa saa nyingine watoto njiti, lakini wale watoto wachanga ambao walizaliwa kabla ya umri wao wa mimba kukomaa. Hivyo tumewatia moyo wamama ambao tumewaona na kuwasihi waendelee kuwa ndio kielelezo kwa jamii kwamba huduma za afya zinapatikana na zinapatikana kwa hali ya juu kuliko miaka ya hapo nyuma. Tunashukuru kwa uongozi wa serikali yetu inayoongozwa kwa kiongozi wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan, waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu na watendaji wote katika ngazi zote za afya ambao wanaendelea kuendeleza gurudumu hili la kuboresha afya za Watanzania. Kwa hiyo sisi tukiwa kama madaktari tuna wito huo na tunatamani kuwakaribisha Watanzania waondokane na imani potofu, waweze kufika kwenye vituo vya afya. Watoto wachanga wanaweza wakapotea katika dakika chache sana. Kwa hiyo mtu anaweza akajifungua akarudi nyumbani, asisite kurudi hospitali pindi akiona mtoto wake kama vile hayuko kawaida.
Nafikiri mmeona ndugu waandishi wa habari kwamba kuna kina mama wametoa ushuhuda, mmoja alipata mtoto wa gramu 500, yani nusu kilo, ambayo ni uzito mdogo sana. Kwa huko nyuma mtoto kama huyo tusingetegemea aweze kukua, lakini kutokana na uboreshaji wa huduma za afya uliofanywa na serikali na jitihada zinazofanywa pia na watoa huduma na kwa kushirikiana na kina mama hawa, tumeambiwa huyu mtoto kutoka kwenye uzito wa nusu kilo, maana yake gramu 500, sasa ana kilo 1.2, kitu ambacho ni maendeleo makubwa sana. Na yule mwingine amezaliwa na kilo 1.2, sasa amefika kilo 1.5 na anaendelea vizuri. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana marafiki zangu, classmates, dada zangu T99 Girls kwamba walichokifanya ni kitu kizuri. Na nitoe wito kwa jamii kwamba unapokuja hospitali na kushiriki kutoa chochote, hata kama ni kilo 1 ya sukari, kuna mtu ambaye hana uwezo itamsaidia. Kwa hiyo kuja kwenye eneo kama la hospitali, nataka niseme ni ibada.
Hii ni Knews Habari.